Mheshimiwa Seif Hamis Gulamali atafuatiwa na Mheshimiwa Edwin Enos Swalle. Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magesa ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi katika kuchangia siku ya leo katika miswada mitatu ambayo imewasilishwa mezani kwako, miswada ya uchaguzi wa urais, wa bunge pamoja na madiwani, muswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na muswada unaohusu vyama vya siasa. Kwanza nipende kutumia nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuonyesha utayari wake wa kuruhusu jambo hili liweze kujadiliwa kwa mapana yake. Bila kuwa na utayari huo, nafikiri muswada huu usingekuwepo leo hapa bungeni. Tumeona vikosi kazi mbalimbali vimekaa, vyama vya siasa vimejadili, tumeona makongamano mbalimbali, lakini hatimaye Mheshimiwa Spika, tumeona we mwenyewe baada ya kufika bungeni kuruhusu na kuruhusu kamati ya Katiba, Utawala na Sheria kuweza kupokea mswada huu, lakini pia kamati kuruhusu wadau kuleta maoni yao na kuwasilisha na kuchambuliwa, na hatimaye leo unaletwa bungeni kwa ajili ya bunge zima sasa kuujadili miswada hii na hatimaye tupate sheria ambayo itapelekea kuweza kuunda sheria ambayo tutaweza kusimamia uchaguzi wetu. Pongezi nyingi sana kwako Mheshimiwa Spika kwa zoezi hili lilivyoendeshwa. Mimi ni mjumbe wa kamati ya Katiba, Utawala na Sheria. Tumeshiriki kupokea maoni ya wadau kwa muda wa siku 4 hapa Dodoma, na kwa mara ya kwanza tumeshuhudia wingi wa wadau kuwepo katika kuwasilisha mawazo yao katika kamati yako. Mheshimiwa Spika, tumekaa asubuhi mpaka jioni, tumejaa katika ukumbi wa Msekwa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku zote 4 wadau wamejaa na tumewasikiliza kwa maoni yao kwa upana wao, na katika kupokea mawazo yao hatukuwahi kukataa wazo lolote, kwa sababu ilikuwa jukumu la kamati kupokea mawazo yao. Lakini wakati tukiendelea kupokea mawazo hayo, viko vyama vingine rafiki vilikuwa vikitangulia mbele kutengeneza siasa ambazo hazikuwa na afya. Kwa mfano, tulikuwa na vyama ambavyo vilikuwa nawasilisha siku ya kwanza wametoa mawazo yao, siku ya pili wametoa mawazo yao, siku ya tatu wametoa mawazo yao, na siku ya nne wametoa mawazo yao. Lakini wanatoka kwenye vyombo vya habari wanasema kamati hii ya bunge haikutupa nafasi ya kutoa mawazo yetu, au wamekataa mawazo yetu kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni kupotosha umma. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, katika kupokea na kujadili, tuliyapokea na tukawa na muda wa kuyachambua mawazo yote na kuyachakata kwa kina. Bado wenzetu walienda mbele wakatangazia umma kwamba mawazo yetu yamekataliwa, tuende barabarani tukaandamane kwa sababu mawazo yetu yamekataliwa, kitu ambacho hakikuwa sahihi. Ilikuwa ni upotoshaji mkubwa kuwahadaa Watanzania. Mawazo yote ambayo yalikuwa yameletwa, Mheshimiwa Spika, pamoja na wadau wengine, moja katika mapendekezo yao walikuwa wanapendekeza hata jina la tume, kwamba tume hii jina lake libadilishwe iwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, jambo ambalo kamati imelichukua na leo umeweza kuona katika mapendekezo ya kamati jina hilo limewasilishwa. Lakini wanageuza wanasema hawa wameamua kutuwekea jina kutufurahisha. Sasa hawa watu tumeruhusu mambo yao, tumeruhusu mawazo yao watuletee, tumeyapokea na tumeyawasilisha, lakini wanageuza, wanabadilika. Lakini katika hoja zote ambazo zimeonekana ni kubwa, hoja karibu ya 83, mawazo yao, hoja zao, hoja 64 zimechukuliwa na kamati. Hoja 64 kati ya 83, yaliyobaki ni hoja 19. Kwa hiyo kumbe kamati imefanya kazi kubwa katika kuchukua mawazo ya wadau wote kuhusiana na masuala mazima ya miswada hii yote mitatu. Kwa kamati yako Mheshimiwa Spika imefanya kazi kubwa, na Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba kazi imefanyika na lengo ni jema, kwa sababu taifa letu Hatuwezi tukawa tunakwenda duniani tunasema Tanzania ifanane na Kenya, Tanzania ifanane na Afrika Kusini, Tanzania ifanane na Marekani. Haiwezekani. Kila nchi ina tamaduni zake, ina sheria zake, tuna namna ambavyo tumepata uhuru, tunatofautiana. Leo ukiniambia Tanzania ifanane na Kenya, Mheshimiwa Spika, Kenya walipata katiba mpya, lakini hata baada ya uchaguzi, pamoja na kupata katiba mpya, tumeona wameingia barabarani, tumeona migogoro mikubwa imetokea, tumeona watu wamepoteza maisha yao, tumeona biashara zimeharibika. Hatuwezi kusema tufanane na wao. Tunataka tufanane kwa kuvunja amani ya nchi yetu, tufanane kwa kuandamana na kuzuia watu wasifanye biashara? Haiwezekani. Wanatuambia tufanane na Marekani. Mheshimiwa Spika, Marekani wamepata uhuru wa taifa lao mwaka 1774. Toka miaka ile zaidi ya miaka 200 taifa hilo. Tunazungumza marais 45. Unataka ufananishe na taifa lenye marais leo watano? Haiwezekani. Pamoja na kuwa wana marais wote hao. Juzi tumeona mwaka 2000 na uchaguzi ule wa kina Trump pamoja na Biden. Tumeona migogoro na maandamano na vurugu mpaka kesi wamepelekana mahakamani. Kwa unaweza kuona taifa kubwa duniani bado migogoro wanapeleka mpaka masuala ya uchaguzi kwenye mahakama. Kwa Mheshimiwa Spika, sisi tutakwenda kulingana na utamaduni wetu, tutakwenda kulingana na sheria zetu na Watanzania walio wengi, maana tumewasikia wakisema Watanzania walio wengi wanataka hili. Hao Watanzania walio wengi ni Watanzania gani? Maana Watanzania walio wengi hapa sisi wote ni wawakilishi wa hao Watanzania. Wabunge wote tuliomo humu ndani tunaishi kwenye majimbo yetu, ni hao hao walituchagua tuje humu bungeni, ndio Watanzania walio wengi. Hao Watanzania walio wengi ambao wako nje ya jengo hili, maana yake tunakwenda kinyume. Mheshimiwa Spika, kwanza niseme tu nikipongeze Chama cha Mapinduzi. Leo tuna miaka 62 toka tupate uhuru wa taifa hili. Hatujaingia vitani. Taifa lina amani, taifa lina uhuru, kila mmoja ana ruhusa ya kutembea na kuzurura anakotaka. Hili hatujawahi kuvunja amani yetu. Leo tunataka tuvunje amani hii. Nipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuendeleza kudumisha amani na utawala bora ndani ya nchi yetu. Niwaombe Watanzania, sisi leo tunazungumza hapa ni namna gani ya kufanya uchaguzi uende vizuri, kusiwe na migogoro. Lakini tunaibuka kuna watu wanasema haiwezekani. Mfano Mheshimiwa Spika, tukizungumza hii miswada, tumezungumza mfano mswada wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wamedai tubadilishe jina, tumebadilisha. Lakini wamedai hata wajumbe wale wajumbe wote wateuliwe, wasiteuliwe na Mheshimiwa Rais. Tumepunguza idadi ya wajumbe kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kutoka wajumbe 7 ambao wanateuliwa na Mheshimiwa Rais, wamebaki wajumbe 2 ambao Mheshimiwa Rais anawateua, na hao wanateuliwa kwa sifa zao. Kwanza, mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni majaji ambao majaji wamepitia kwenye michakato mbalimbali mpaka kufikia nafasi ya kuwa jaji. Kwa hiyo unapokuwa jaji peke yake, na tume zote zinaongozwa na majaji. Ukienda Kenya majaji, ukienda Afrika Kusini majaji.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo hata sisi wa Tanzania tunaongozwa na hao hao majaji ambao tayari.
Taarifa.
Mheshimiwa Spika,
Taarifa.
Mheshimiwa Gulamali, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ing'ondo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mchangiaji ambaye anachangia vizuri kwamba wale wajumbe wote wale wa ile tume watapita kwenye usaili wote. Kwa hiyo rais amekuwa mwanademokrasia kweli kweli. Mwenyekiti na makamu wake nao watapita kwenye usaili.
nakushukuru sana mjumbe mwenzangu wa kamati kwa
Subiri kwanza Mheshimiwa Gulamali. Nimepitia hapa mapendekezo ya kwanza, nimetazama jedwali ambalo serikali imeleta. Nimetazama pia jedwali lililoletwa na kamati. Nimepitia taarifa ya kamati. Mwenyekiti na makamu mwenyekiti watapitia kwenye usaili? Ngoja ngoja, Mheshimiwa Ighondo, hebu haya, naona mwenyekiti wa kamati amesimama hapo.
Mheshimiwa Spika,
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria, Mheshimiwa Mhagama.
asante sana Mheshimiwa Spika. Mapendekezo ambayo pia serikali imeona inafaa ni kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume Kwa kuzingatia hadhi zao za ujaji au kuwa mawakili wa sheria, mawakili yatatolewa mapendekezo na sio usaili. Kamati ya usaili itatoa mapendekezo ya majina matatu na kwa nafasi ya wenyekiti na majina matatu kwa nafasi ya makamu mwenyekiti, na Mheshimiwa Rais atateua kutokana na hayo mapendekezo atakayoyapokea. Asante.
Sawa, kwa hivyo kamati ya usaili itasaili wajumbe wengine wa tume, wakati mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa mapendekezo, kwa sababu bunge halijaanza bado kutunga sheria. Sasa hizi tuko tunachangia. Mapendekezo yaliyoko mbele hapa ni mawili. Moja kwamba ile kamati ya usaili ipendekeze kwa Mheshimiwa Rais, na upande mwingine ni kwamba mwenyekiti na makamu mwenyekiti kwa mswada uliopo ulivyo sasa hivi ni kwamba wateuliwe moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, lakini kwa mapendekezo yaliyoletwa kwenye upande wa serikali ni kwamba Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Jaji Mkuu wa Zanzibar wapendekeze hayo majina. Kwa hiyo yote hayo tunayatazama, lakini mheshimiwa, nilitaka tu taarifa ya Mheshimiwa Ing'ondo ikae vizuri isije ikampoteza mchangiaji. Wale wawili bado hakuna sehemu ambapo pamesema watapitia usaili, isipokuwa kuna hayo mapendekezo na siku ya Ijumaa tutajua sasa kama ni lipi linalopitishwa hapa na Bunge. Mheshimiwa Gulamali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naamini muda pia utazingatiwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 74(1) inampa mamlaka Mheshimiwa Rais, mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Spika, wakati tukiendelea kupokea maoni ya wadau, wadau wakasema wale wakurugenzi wa uchaguzi katika maeneo yetu wasio watumishi wa umma au wasio wakurugenzi. Tukahoji, je, mnataka wawe kina nani? Wakasema wawe huru. Huru inakuwaje? Maana yake hiyo huru yenyewe ikoje? Tafsiri yake inakuja Mheshimiwa Spika kwamba tutawaajiri. Tukauliza wataajiriwa nani atawalipa mishahara? Maana yake inakuja ni serikali. Ukilipwa mshahara na serikali unakuwa nani? Maana yake unakuwa mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma unamkwepaje kwenye zoezi zima la kusimamia uchaguzi? Kwa Mheshimiwa Spika, zoezi la kumkataa mtumishi wa umma kwenye usimamizi wa uchaguzi haliepukiki kwa namna yoyote ile. Mtumishi wa umma atasimamia uchaguzi na Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba zoezi la usimamizi wa uchaguzi watumishi wa umma ndio watakaosimamia. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Spika, tumeona tume za uchaguzi ambazo zimeteuliwa Kenya, tume Zambia na nchi zingine, zinateuliwa na marais walioko madarakani, lakini hata vyama vya upinzani wanashinda kupitia tume za uchaguzi zilizoteuliwa na rais aliyopo madarakani. Kwa hiyo kuwepo kwa tume haimaanishi haizuii kupigiwa kura na kushinda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo hili jambo Mheshimiwa, Watanzania wanapaswa kuelewa kwamba jambo hili lina nia njema na wanapaswa kuliunga mkono. Lakini lingine kwenye vyama vya siasa, Mheshimiwa Spika, katika mswada uliopo tunapendekeza mwongozo huu namna ya kupatikana kwa viti maalum, wabunge wa viti maalum, lakini pia madiwani wa viti maalum. Mwongozo uelekezwe, maanake kuna maeneo mengine kupitia mwanya huu wakina mama au kina baba wanapitia katika unyanyasaji katika kupatikana kwa nafasi hizi. Tunataka kuondoa hili jambo ili kuwepo na usawa kwa vyama vyote, upatikanaji wa madiwani na wabunge wa viti maalum mwongozo wake uwekwe sawa na uwazi. Lakini pia Mheshimiwa Spika, hata katika mswada huu wa vyama vya siasa tumependekeza kesi za uchaguzi ziweze kuanzia ngazi ya mahakama ya mwanzo kabla ya kufika kwenye mahakama ya wilaya. Kwa hiyo hii yote ni kuwapa nafasi wadau ambao wanaweza kupeleka malalamiko yao katika mahakama ya mwanzo na kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi wa kesi ambazo zinahusu uchaguzi katika levo ya kata. Lakini pia katika mswada ambao unahusu uchaguzi wa urais, wa bunge na madiwani, Unaweza ukaona muswada una katika ibara 20 na ibara ya 20, ibara ya 21, unaweza kuona hata upatikanaji wa kadi ya kupigia kura. Mheshimiwa Spika, tumeondoa tozo. Sasa kupatikana kwa kadi ya mpiga kura ataipata bure, hakuna malipo yoyote, na hata ikipotea ataenda tena kuipata nyingine bure. Unaweza ukaona mswada huu ulivyo rafiki kwa wapiga kura, ulivyo rafiki kwa Watanzania, kumwondolea gharama ambazo mpiga kura hahitaji kuzibeba. Hii yote miswada inahusu masuala mazima ya uchaguzi wa sisi wanasiasa, kwa sababu ninaamini Watanzania walio wengi wao ukiwauliza hii miswada ni ya vyama vya siasa, sio masuala ya Watanzania. Watanzania walio wengi, Mheshimiwa Spika, wenyewe watakuuliza habari ya sukari kupanda bei ishuke, watakwambia wapate umeme wa uhakika, watakwambia wapate barabara bora, wapate shule nzuri. Ndio masuala ya Watanzania. Lakini haya masuala ya miswada ni masuala mazima ya uchaguzi, na sisi wanasiasa ndio tunatumia fursa hii ya kuhakikisha tunapita salama kwenye chaguzi. Na ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuleta zoezi hili. Wao wanasema wanataka katiba mpya. Mheshimiwa Spika, kama wanataka katiba mpya, tafsiri yake tuwaulize, je, wako tayari watupe tena muda wa miaka 3 bila uchaguzi wa mwaka 24 na 25 tuanze mchakato wa kuanza kutengeneza katiba mpya? Je, Watanzania wako tayari? Kama hawako tayari, maana yake tunatengeneza mswada huu ili tuvuke kwenye uchaguzi wa mwaka 24 na uchaguzi wa mwaka 25. Halafu tukishavuka kwenye uchaguzi wa mwaka 24 na mwaka 25 ndio tutakuja sasa tuzungumze habari ya kutengeneza katiba, kwa sababu muda utakuwepo wa kutosha, elimu itakuwepo ya kutosha, Watanzania watashiriki wengi na masuala mengine yataweza kuendelea. Lakini kwa sasa, Mheshimiwa Spika, Watanzania wapokee miswada hii mitatu ili tuweze kushiriki kwenye uchaguzi tukiwa wamoja, tukiwa na amani, tukiwa na usalama. Mheshimiwa Spika, kwa hayo ambayo nimeweza kupata nafasi ya kuchangia, ninaomba kuwasilisha, lakini pia nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuchangia kwa siku ya leo. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuruhusu mjadala huu uweze kujadiliwa ndani ya bunge lako. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa.